Isamuhyo, matokeo yametamatika na mnyama anashinda kwa goli moja kwa mbinde kabisa. Ehe, wana Simba, hii inawapa faraja kiasi gani na inawapa maumivu kiasi gani kuelekea kombe la shirikisho fainali?
Hutaki kusema kwa mbinde, yani cha muhimu ni pointi tatu. Ukisema kwa mbinde ni jambo ambalo unasema namna gani, namna gani JKT leo tumewatafuta. Sema wamekuwa ni watu wenye bahati. Kwa hiyo ukisema kwa mbinde tusiwasifu JKT wamekuwa watu wenye bahati, lakini tumepambana namna ya kutosha. Mechi hizi za mwisho utaki kucheza mpira, unatakiwa ucheze mechi upate matokeo. Tumeshinda goli moja, tumepata matokeo, tunapanga na mechi ijayo, kwa sababu namna ulivyo lazima ufanye rotation, upange wachezaji kwa namna ambavyo mechi zenyewe ziko mfululizo. Na baada ya siku 3 una mechi, unachezaje mechi namna hiyo? Kwa mwisho wa siku lazima ucheze mechi upate matokeo, uendelee na safari yako.
Muda mwingi sana ilikuwa inaonekana kama ina ugumu, lakini inakuja inakataa hivi kuyapata matokeo. Baada ya dakika 6 za nyongeza, Simba ndo anakuja kupata matokeo kipindi cha kwanza.
Kila mtu anapambana. Wakati sisi tunapambana kwenye mbio za ubingwa tuendelee kuzilinda, JKT wanapambana kujiweka kwenye mazingira salama wasiweze kushuka daraja. Kwa hiyo unaona namna ambavyo pointi hizi za mwisho kila mtu ana muhimu nazo. Mwingine ana muhimu kwa ajili ya kujipambania asishuke daraja, lakini Simba na umuhimu wa kuzitafuta ili apate kujiweka eneo salama wakati anapambania ubingwa. Kwa hiyo kila mtu anapambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Unaona ambavyo JKT alikuja leo hawakucheza kama mashujaa, wamecheza wamefunguka, wametafuta Simba wakawa wanaweza kupata matokeo. Kwa muda mwingi walikuwa na tunapishana nao, lakini ndio hivyo, ilikuwa bahati kwao, nafasi nyingi za wazi. Unaona Kibu Denis amekosa Mkwala, nafasi za wazi ambazo tumekosa. Wamekuwa siku yenye bahati, walibahatika, lakini aliyepata akapata. Niliwaambia JKT japo tumewajeruhi mashujaa ni ndugu zao, lakini tunaenda Meja Isamuhyo, tuna lengo moja ya kutafuta pointi tatu, na hilo limewezekana. Tumemaliza game na jipanga mechi na Pamba.
Safu ya ushambuliaji ya Simba inaonekana kama iko butu hivi, inakosa nafasi nyingi sana.
Vile mpira unavyoutathmini wewe tofauti na ambavyo mpira ulivyo. Mpira una mambo mengi ambayo yako nje. Kila mtu anapambana, hakuna mtu ambaye yuko pale kutoka na matokeo. Wanapambana kwa ajili ya kupata matokeo, lakini muda mwingine wanasema jitihada inawezekana ukafanya, lakini sikubali, unafanyaje sasa jinsi ilivyo. Kila mtu anapambana bado kupata goli, lakini namna ambavyo forward inakosa, tunaishi tu, twende na haya kwanza tumalize, hatuwezi kuyajadili. Ndio silaha tulizonazo msimu huu, lazima tupambane na hizi, kwa sababu huwezi kuwaza useme forward sasa hizi unasajili muda huu, huu muda sio wa usajili. Kwa hiyo muda huu unatumia silaha ulizonazo, kama ni butu, kama ni hizo hizo, inabidi tuishi nazo. Naona Budo Mtale ambao nafikiri hata kocha wa JKT hakuweza kumweka kwenye mipango yake, haweza kumjadili kama leo atakuwa ni mtu hatari, lakini leo amekuwa nadhani ndio man of the match, ameweza kusumbua pale mbele, akabiki assistance ingekuwa na assist karibu mbili, lakini wala leo hapa assist wameshindwa. Ni sehemu ambayo kweli ni jambo ambalo tunasikitika sisi kama mashabiki, kwa sababu sehemu ambapo mechi hutaki kushika kichwa, unataka imalize mapema, lakini unamaliza mechi umeshikilia moyo muda wote kwamba kiroho kinatota, anaweza akarudisha mambo yakawa mabaya. Nafasi ambayo tumekilia leo nafasi nyingi sana, zaidi ya nafasi 6 au 7 za wazi kabisa. Kwa muda mwingine inasikitisha, lakini tutafanyaje? Ndio silaha ulizonazo kwa ajili ya mapambano, huna namna ya kwenda nazo. Tujipange baada ya msimu kwenda kwa wakati huu, twende na hizo hizo, lakini wanatusikitisha kwa kweli, wanakosa goli nyingi sana.
Goalkeeper wa JKT Tanzania ameonekana kikwazo kwenye dakika za mwishoni za kipindi cha pili.
Amekuwa kikwazo kweli, lakini muda mwingine ni mapungufu ya wachezaji wetu, kwa sababu muda mwingine wewe unaangalia na kipa ni sehemu ya kuchagua, muda mwingine unamgongesha kwenye mkono. Amekuwa vizuri, ameweza kuisaidia timu yake, lakini hajakwepa kufungwa. Kufungwa kupo pale pale, tumeondoka na ushindi, lakini amesaidia kuto kufungwa goli nyingi. Muda mwingine ni umakini wa utulivu, muda mwingine sababu Budo uliona moja aliingia nayo pale sehemu ya kupiga, anataka pasia, wakati anapompasia mtu yuko nyuma. Kwa muda mwingine ni mawasiliano wenyewe kwa wenyewe pale mbele panasumbua, labda kwa sababu ya pressure ya mchezo namna ilivyo, sababu mechi zenyewe za mwisho mashabiki jukwani ni kama wana pressure. Wewe mwenyewe mchezaji ni kama ana pressure kwa sababu tunaziwania pointi tatu. Kwa hiyo muda mwingine pressure imekuwa juu sana, kwa sababu ukipoteza point za mbili au tatu ni kama ubingwa umeweka rehani. Kwa hiyo pressure ndio inayofanya watu nje ya uwanja, ndani ya uwanja wasiwe na utulivu huo. Nadhani ndio shida iliyopo.
Mwalimu ameonekana anafanya rotation kubwa ya kikosi kila baada ya mechi. Hii inaijenga timu zaidi.
Unaendea kulingana na michezo ulionayo. Unaendea kulingana, wewe jiulize JKT ana karibu siku ngapi hajacheza mpira? Ukiangalia Mashujaa na mechi ngapi hajacheza? Juzi tumetoka South Africa, tumemaliza game na Mashujaa. Nadhani tuna siku tatu leo tuna game. Baada ya hapa tena tuna game na Pamba. Unaona mechi ambazo ziko mfululizo. Inawezekana muda mwingine unatakiwa kuwapa watu wapumzike kwa sababu wale ni binadamu wanaongozwa kwa mishipa na nyama. Mwisho wa siku ukimpa mfululizo anaweza akachoka na mwisho wa siku ikawa shida kwenye timu. Kwa hiyo muda mwingine anajaribu kubadilisha, ingawa kwenye kubadilisha sana kikosi kunamletea shida, lakini hana namna kwa sababu anakabiliwa na mechi nyingi, anakabiliwa na mechi muhimu. Hana namna ya kufanya mabadiliko. Anatakiwa afanye mabadiliko, ndio maana nikasema silaha alizonazo ndio hizo. Muda mwingine silaha zinamwangusha, lakini hana namna, inabidi apambane katika namna iliyopo. Bonge la kocha ambaye anaweza kufanya kazi, lakini kwa mtu mwingine nadhani tungeweza kuanguka kwa sababu mfululizo wa mechi hizi za Simba na namna ilivyo ni wakati mgumu sana. Maana nasema muda mwingine unafika lazima tucheze mechi tuache, yani tucheze mechi tuache kucheza mpira kwa sababu mazingira yaliyopo ni mazingira magumu mno.
Mmeanza kukata gepu la pointi. Mtani wenu mlikuwa mbele kwa tofauti, alikuwa mbele kwa tofauti ya pointi 10, sasa zimebaki pointi 4.
Zimebaki pointi 4, namna ambavyo tuliintroduce ubaya ubwela wakati tunaanza msimu tulikuwa tunamaanisha, kwa sababu leo hii kama asingerudi Mo Dewji kusema arudi mwenyewe akusanye nguvu na aweze kuunganisha Simba hiyo na sauti moja, nadhani mwaka huu msimu Yanga alikuwa anatangaza ubingwa chini ya mechi 5 mkononi au mechi 10. Lakini tulimwambia arudi kwa sababu tulijua namna ya upambanaji, namna harakati ya mpira wetu ulivyo. Kwamba kuna sehemu kama tulikuwa tumepwaya, sauti hatuelewani, yani uongozi kama wenyewe haukuwa na sauti moja. Kwa hiyo mwisho sasa tulimwambia aje, kwa namna ilivyo lazima upambane hivi. Ndio maana nikasema tunacheza mechi kulingana na gap la pointi ilipo. Ukiangusha pointi tu umeshampa nafasi Yanga. Kwa hiyo kupambana huku tunatafuta mechi na Pamba, tukimaliza kiporo cha Pamba nadhani itakuwa imebaki hiyo pointi moja ambayo michezo itakuwa sawa. Mwisho wa siku ataamua yeye aendelee kwenda kasi au amkabe Mpanzu, tuamue bingwa ni nani.
Wameshasema barua press release yao ya leo iliyotoka, wanasema wanasimamia maamuzi yao yale yale kwamba mchezo wa tarehe 8 ulishapita, hawachezi tena.
Kuna vitu vingine vinatokea ili kupata funzo. Yaani funzo linakuja wakati wa jambo gumu kama hili. Huu mchezo walikuwa pamoja na bodi ya ligi. Walicheza wote pamoja kwa sababu namna ilivyo udhamini ulivyoanza kwa muda mwingine ambavyo wao ndio wamewajengea tabia hii Yanga kwa mazingira haya ya kuwalea na namna ilivyo, mwisho wa siku mtu unavyomlea anakukosea adabu mbele ya wageni hata mwanao. Kwa hiyo mwisho wa siku usipomkanya anafanya jambo ambalo alipo. Tunaambia mwenye mamlaka ya mpira ni TFF. Unaposema uchezi, tuone sasa mamlaka zitaamuaje kwamba ziandae mechi Yanga asije zenu, tuangalie kama watafuata taratibu ambazo, kwa sababu wewe unataka kuheshimu, wanasema wanaheshimu kanuni. Wamerudishwa kule na kasi. Kama walikuwa na uwezo kusema hawachezi, wangebaki tu na ile wamesimamia kasi, walienda kufanya nini? Umeenda kule ulichokitafuta haki yako umekwama. Wanakuambia rudi ulikotoka utafute haki yako. Leo utafuta haki yao hawataki, wanasema tu hawachezi. Kilichowalazimu waende kasi ilikuwa ni nini? Kwa hiyo mwisho wa siku unaona ni shida ambayo muda huo ni kama kudekezwa, walikokuwa wamedekezwa. Mwisho wa siku wanaongea vitu ambavyo havipo. Wameanzisha klabu ya mpira, wacheze mpira, unachoogopa ni nini? Wana Dube, wana Chama, wana Aziz Ki, wana Pacome, wana timu imekamilika. Mtu mmoja Mpanzu anawatisha mpaka anahangaika kasi, anaenda wapi? Waweke mpira kwenye meza, watu wagawane, wasiwadhulumu mashabiki wao. Sasa mwisho wa siku ubingwa hauwezi kupatikana bila mechi moja kuchezwa. Tutatangazaje bingwa ikiwa mechi moja haijachezwa? Hakuna mechi iliyokamilika. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama wanafanya maigizo. Ndio maana Karia aliwaambia wanacheza sinema, lakini mpira utachezwa. Kama wataki mpira watapoteza pointi 15. Hawa watu wanaolipa mamilioni ya hela watakaa bila kucheza klabu bingwa. Ukinyang'anya pointi 15 hautakuwepo nafasi ya kucheza klabu bingwa. Sasa kama wamejiandaa na hilo watakuwa watu wa ajabu. Walipe watu mamilioni ya hela hapo wakae tu, wao wafanya kazi yao, ni jambo la ajabu. Sijui kama watakuwa nalo hiyo fikira hizo.
Wameshasambaza barua mpaka wamepeleka mpaka serikalini. Hii inakaje kaje? Maana mpira tunaamini hauhusiani na masuala mazima ya kiserikali.
Ukiwa na uelewa mdogo, muda mwingine niseme, muda mwingine waga naongea maneno makali, watu wananilaumu kwamba ukiwa na shida ya afya ya akili, mimi naitaga hivyo sababu muda mwingine ni kama wana shida ya afya ya akili. Hata juzi niliwaambia ni wa viongozi wenye weledi waliaminiwa wakapewa taasisi kubwa, lakini mambo mdogo wanayofanya mpaka unashangaa. Walikaa na mkataba wa Ngoma wa Kagoma hapa, wakatuonyesha wakacheza mpaka na taarabu kwamba kuonyesha hivi na vile. Leo Kagoma anapiga mpira Simba na hakuna shida yoyote. Ni wao wenyewe ambao waliwaaminisha wanachama wao kwamba Kagoma amemsajili yuko halali. Leo anatakiwa toe majibu hayo kwa watu, wasitafute namna ya kujificha. Niliambia hili jambo la Yanga, viongozi wao ndio waliopo Yanga kwa namna ilivyo, unapelekaje mabao sasa sehemu ambayo haki na mruhusu afanye mazoezi?